Auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kwa hiyo tunasema wewe uliyepewa neema ya mtoto, faliyakun min awwaliyati amalika tarbiyatu auladik, iwe miongoni mwa vipaumbele vyako vya mwanzo kabisa ni kuwalea watoto wako malezi yaliyokuwa mema, malezi ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya lan yataatta dhalika illa bilqudwa, hauwezi kuwapata watoto wema isipokuwa pale utakapokuwa ni mfano wa kuwa ni mwema. La salaha lil abnai illa billah wa annahu la yahdi qulubahum siwa Allah jalla wa ala. Kuwapata watoto waliokuwa wema ndiyo matamanio ya kila mmoja na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna anayeweza kuziongoza nyoyo za watoto wetu ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibu wetu ndugu zangu katika iman, hatumiliki isipokuwa kutoa nasaha na kutoa maelekezo, lakini taufiki na uongofu ni kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Malezi yetu tunavyoyapeleka, imma unaweza ukawa pengine na mipango mizuri umeipanga ukadhani mipango yako mizuri ndio kila kitu. Ee Mola wangu mlezi, nijalie mimi niwe mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyati, na ukijalie kizazi changu wawe ni wenye kusimamisha sala. Huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Rabbana wataqabbal dua, ewe Mola wetu mlezi, zitakabali dua hizi ambazo tunazielekeza kwako. Ni lini mimi na wewe tumemuomba Allah tabaraka wa taala atuongozee vizazi vyetu? Ni wangapi miongoni mwetu ambao tukija msikitini tunakuja na watoto wetu? Kama huwezi kumshika mkono mtoto wako ukaja naye msikitini, atajifunza lini umuhimu wa swala ya jamaa? Leo tunakuja kuswali misikitini, tunawaacha watoto wetu majumbani wanacheza, tunawaacha watoto wetu kwenye vibanda vya mipira na sinema na mambo yasiyoeleweka. Mzazi unakuja kuswali na umeridhika. Tambua ndugu yangu katika imani kwamba watoto ni amana na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza kunako hii amana. Tukitaka watoto wetu wawe wema, inahitaji kutoka kwetu maneno yaliyokuwa mazuri ya nasaha ya kuelekeza, wataujihatin hadifa, na maelekezo ambayo yana malengo. Yani kila mzazi awe na malengo na mtoto wake. Wewe malengo kwa mtoto wako ni yapi? Unamuandaa awe ni mtoto wa namna gani? Lakini watoto wetu wanahitaji mawaidha yenye kuziathiri nyoyo zao, hatimaye wakasimama katika njia ya sawa na kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.